Lakini si hivyo tu, tutasikiliza pia na upande wa fiqhi, namna gani swala inatakiwa iswaliwe. Lakini si hivyo tu, tutakuwa na aina mbalimbali za viburudisho, ikionekanwa au ikionekana kwamba tutaona ni namna gani watu wanaweza kutembea kwa visigino, lakini pia mubashara tutaangalia namna gani watu wanaweza kukuna mnazi kwa dakika moja, lakini pia tutaangalia ni namna gani kuna watu wana pumzi za ajabu kabisa, wanaweza kunywa soda bila kupumua. Hawa watu wapo, na alhamdulillah, mwaka jana nilipata kushuhudia haya kwamba kuna watu wanaweza kunywa soda bila kupumua, yaani kupumua kwake ni kuweka chupa chini kwamba soda imeisha. Hawa watu tuliwaona mwaka jana. Sasa tutaanza kwa ufunguzi kwanza, ufunguzi ambao tutaanzia na Fatiha za wazee, kisha baada ya Fatiha za wazee tutasomewa dua, na kisha baada ya hapo wanafunzi wa madrasa watakuwepo na tutawasikiliza kutoka juzuu ya kwanza tu kwa siku ya leo na mwaka wa leo na mwezi wa Ramadhani ya mwaka huu, tutasikiliza juzuu ya kwanza tu. Wale watu ambao ni wapendaji wa kusoma Qur'ani, kuna baadhi ya ayati tutawaongeza, na baada ya hapo watajibu ni sura gani, na kisha baada ya hapo watajinyakulia nafasi zao. Lakini si hivyo tu, tutawauliza maswali kwenye hadithi, watakaoweza kujibu watajinyakulia zawadi zao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Are you okay? Sawa. Kwa hiyo tutaanza na Fatiha za wazee, kisha baada ya hapo tutapata dua, kisha baada ya dua tutaanza kusikiliza Qur'ani, kisha baada ya Qur'ani tutaingia kwa mukhtasar, tusikilize kwanza Qur'ani itakayosomwa kwa uzuri kabisa, kwa sauti nzuri ndani ya muda wa dakika 5 6 hivi, kisha baada ya hapo tutaingia katika kusikiliza sasa Qur'ani za vijana wetu wa madrasa na wanafunzi mbalimbali wa madrasa mbalimbali, sio madrasa Thamaratul Janna tu, mpaka madrasatul Huda, madrasatul Khalafani, watakaodiriki kuja. Sio hivyo tu, madrasatul Nur Yaqini, madrasatul Istiqama na wengine wengi watakaofika. Sisi tuko hadhiri kuwapokea wageni wetu, akina baba, akina mama, nafasi zenu zipo. Kwa hiyo nyinyi tu mtakapokuja, viti vyenu vipo, nafasi yenu ipo, na akina baba viti vyenu viko wazi vingi tu. Kwa hiyo tuje tushiriki kwa kusikiliza Qur'an na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa hivi sasa nirudishe maiki kwa wazee, wao watupigie Fatiha, na kisha baada ya hapo tutapata Fatiha tatu, kisha baada ya hapo tutaingia rasmi kabisa kusikiliza Qur'an. Baada ya Qur'an tutaanza kusikiliza vijana wetu. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal lana hasana fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ahdina ila siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.
Naam, kwa dakika 5 kisha baada ya hapo tutaingia kwenye zoezi letu. Naona maiki yanasumbua, tukuombe radhi uje hapa kidogo ili ukae nafasi yako hapa. Tusomee Qur'ani tukufu, tusikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha baada ya hapo tuingie kwenye zoezi letu inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.